Yako. Munyumba yako wapendwa, kama unakosea furaha munyumba yako ni hatari. Kwa sisi wa Kristo kwenye tena mtu unapata kujisikia furaha ni katika nyumba ya Mungu. Mkristo unapata kujisikia uko na furaha katika nyumba ya Mungu. Na sisi tusikie tuko na furaha nafasi kama hii, fasi ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Lakini kama tunaangalia wengine sawa vile wenye kuchukua mvinyo na kulewa, hautamwambia aseme mkanisa atasikia furaha. Yeye anasikia furaha kama iko nafasi ya kuchukua ile mvinyo, nafasi ya kulewa, na anajisikia iko na furaha. Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Tutasikia wimbo wa kwaya. Uwe karibu na Mungu akubariki.
Amina. Bwana Yesu amevunja minyororo ya maovu, nimewekwa huru kweli, mbali na makosa yangu. Haleluya, haleluya, Yesu Kristu ni Mwokozi. Haleluya, haleluya, Yesu alinikomboa. Nilipoungama dhambi, nikawekwa huru kweli, moyo wangu unawaka kwa upendo takatifu. Haleluya, haleluya, Yesu Kristu ni Mwokozi. Haleluya, haleluya, Yesu alinikomboa. Kamba zilizonifunga zimetoka na furahi, dhambi zilizosumbua zimetupwa mbali nami. Haleluya, haleluya, Yesu Kristu ni Mwokozi. Haleluya, haleluya, Yesu alinikomboa. Ninataka kuhubiri, nimewekwa huru kweli, nipeleke kwa furaha neno nzuri la Mwokozi. Haleluya, haleluya, Yesu Kristu ni Mwokozi. Haleluya, haleluya, Yesu alinikomboa.
Haleluya.
Amena.
Imefika wakati mzuri ya kukaribishana. Acha nianzie kwa Papa Pastor. Uwe karibu na Mungu akubariki.
Amina.
Acha nikaribishe Mama Charle, Mungu akubariki. Charle, Mungu akubariki ndugu. Kameramene, Mungu awe pamoja nawe. Na dada yetu Mama Mloko, Mungu akubariki.
Amen.
Na uwe karibu.
Amen, amen.
Sisi sote Mungu awe pamoja nasi.
Nafika wakati ya kusikia neno na mbele ya kusikia neno, acha tumsihi ndugu Charles amtie mhubiri wetu mu mikono ya Mungu, ahubiri lile lenye Mungu alitutayarishia. Karibu ndugu.
Nasema asante Baba Mtakatifu.
Ndiyo, Mungu mtakatifu.
Nasema asante.